Wazazi wanaalikwa kwa nafasi ya kwanza kumiliki imani ya kanisa. Wazazi mnaalikwa kumiliki ile imani. Miliki kwanza wewe mzazi, na kesho utaweza kumrithisha mtoto. Changamoto tulionayo, wazazi nao ni wapungufu wa imani. Wazazi nao imani ni kama lugha ya Kichina. Mzazi sasa hivi mwezi huu wa Oktoba tukimwambia baba ongoza rozari takatifu itakuwa shughuli, sio kina mama? Mwambie baba aongoze rozari na ayatoe mafungu ya furaha kichwani, ayatoe mafungu ya uchungu kichwani, utukufu kichwani na mwanga kichwani. Ni shughuli sana, kwa sababu kina baba wanaona rozari ni kama ya wamama na rozari ni kama ya watoto. Kwa hiyo kumbukumbu ya Torati inatualika kumiliki imani, kumiliki imani, iweke mkononi imani, jua vifungu vyote vya imani, vipengele vyote vya imani, na wewe utakuwa na nafasi ya kumwelekeza mtoto. Kwa hiyo bidii yako itakuwa na maana kama mzazi nawe unaimiliki hiyo imani.